Yaani nilitupwa juu hivi kwa stima, nikarudishwa chini. Nilistuka siku ya pili, nilistukia niko nimefungwa mikono yote mbili na mguu.
Safari ya kumtafuta Joseph Mbaluka, mmoja wa waathiriwa wa mashambulizi katika soko la Gikomba, ilituelekeza katika eneo la Kiambiu, Nairobi. Kila anapoamka anatizama kiti hiki cha magurudumu ambacho alilazimika kutumia kwa miezi 4. Anapojiandaa kuelekea kazini kila siku, anakuwa na mawazo chungu zima, kwani anahisi usalama wake bado haujatiliwa maanani. Akiwa baba wa mtoto mmoja, anajiunga na familia yake kupata staftahi. Kumbukumbu za matukio ikisalia katika mawazo yao.
Sasa mimi harakati ya kusikia hiyo sauti, mimi mahali nilikuwa nahusia kutoka chini juu niende kuangalia nini imetokea. Sasa kumbe ile ingine nao ilikuwa wapi? Ilikuwa hapo chini. Sasa mimi kutoka chini nikivaa viatu, nao ingine ilikuwa kwa kibanda yangu.
Ile tulimwangalia tu hivi nikamuona tu na nilianza kulia by the way, lakini mzee akanivumilisha akaniambia wache kulia, wengine wetu wametuacha, eli wewe unaniona.
Mchango waliotolewa na marafiki pia haukuwafaidi.
Nini ile pepa ilitolewa ilikuwa ngiri 200 na hata anjasikia hata nafungia ngiri 200 na 40 something. Sasa hiyo pesa si unajua wanapendanga saa zingine kukulia. Sasa hiyo ilikuwa ni yao.
Picha hizi ambazo huonyesha vyuma ambavyo yamewekwa mguuni mwake zikiashiria hali halisi ya matukio.
Naendanga kliniki mara mbili ya kufanywa mkono iwe mzuri, mguu, na nalipanga kila section nalipanga 500 5 5, nalipa yani ngiri moja mara tatu kwa wiki.
Safari yake ya kutafuta riziki
Sasa bye, tutaonana jioni.
huanza anapoiaga familia yake na kutembea kwa zaidi ya mita 500 kutafuta usafiri. Anawasili kazini katika mazingira ambayo si ya kupendeza. Zote hizo zikiwa ni juhudi za kuhakikisha familia yake imepata cha kutia kinywani. Lakini sasa hali si kama kitambo,
Ingewezekana tuwe na usalama kwa hii soko juu hakuna usalama. Tunakuanga na wasiwasi mingi sana kila siku juu hatujui kunaweza tokea kitu kama hiyo ingine.
hali ambayo haimuathiri yeye pekee.
Hiyo kitu ilifanyika, nilikuwa naona security hapa imeletwa na kuna lori ilikuwa inazunguka hapa na GSU na polisi wakiwa kwa miguu, na hiyo ilisaidia sana, lakini after the dust settled, hiyo kitu ni kama imeisha.
Samuel Mugo alikuwa katika eneo la pili la tukio na alivunjika mguu,
Maisha ilibadilika kabisa, juu ilikuwa gumu kabisa. Juu sasa kama mimi at least naangaliwa mambo hii ya biashara, ni lazima ukue ili uendeleshe biashara.
huku Michael na Mugo wakiwa ni miongoni mwa waathiriwa ambao daima watasalia na kovu la ugaidi. Kilio cha wengi ni kwa serikali kuimarisha mikakati ya kuhakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha humu nchini na kumaliza kabisa kero la ugaidi ambalo linawakosesha wengi usingizi. Gatete Njoroge, Citizen Wikendi.